Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masudi amesema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inalenga kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria kwa jamii. Akizungumza kwa niaba ya mkuu huyo wa mkoa huko uwanja wa Majenzi wilaya Micheweni katika uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari amesema kampeni hiyo itachangia kuimarisha amani na utulivu na kuongeza kipato cha mtu na kuleta utangamano wa kitaifa.
Nimefarijika sana kuelezwa kwamba uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria unafanyika hapa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapo ni njia moja ya kuitambulisha rasmi kampeni hii kwa wananchi wote wa mkoa huu, lengo la kuifahamu na kuhakikisha kwamba wananchi wote wananufaika na upatikanaji wa huduma hizi za msaada wa kisheria. Hivyo kampeni hii itaimarisha uendelevu wa huduma za msaada wa kisheria na kuimarisha utawala wa sheria hapa nchini. Ndugu wananchi, ni ukweli uliodhahiri kuwa kampeni hii inaunga mkono suala zima la upatikanaji wa haki katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025, pamoja na miongozo mbalimbali ya kitaifa na ya kikanda ikiwemo malengo ya maendeleo endelevu ya kidunia.
Awali, afisa mdhamini ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Halima Hamis Ali amesema kampeni hiyo itahamasisha ushirikiano wa taasisi mbalimbali juu ya kuongeza kasi ya utendaji kwa kuwatumikia wananchi wanaohitaji msaada wa kisheria kutoka taasisi hizo.
Matarajio ya wizara katika kusimamia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wote nchini ni mkubwa sana. Hivyo tunapaswa kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo kwa kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini kwa kuzingatia ubora wa utoaji huduma hapa kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi ya utoaji wa msaada wa kisheria. Kambi hii itakuwa ina timu maalum ya wanasheria tofauti na taasisi tofauti ambazo zitapokea malalamiko, changamoto na zitatusaidia. Watu hao wanaotoa msaada wa kisheria ni bure na tutapatikana hapa dakika zote.
Aidha, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake Rachel Ngoma amesema kampeni hiyo ina umuhimu mkubwa kwa kuleta msaada wa kisheria kwa walengwa kulingana na malengo ya kidunia.
Juhudi ya kushughulikia changamoto hizi, mwaka 2022 shirika la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na shirika ya UN Women wameungana kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya ambao ni EU delegation kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na kuendeleza uongozi wa wanawake katika sekta ya umma na binafsi. Thank you. Na tumeona mabadiliko kutokana na kazi ambayo tumefanya pamoja na serikali. Ningependa kuthibitisha tena dhamira ya UN Women ya kuhakikisha wanawake na wasichana wanapata haki ya huduma, ikiwa ni pamoja na kuboresha upatikanaji wao wa huduma za msaada wa kisheria, na tunatarajia kuimarisha ushirikiano wetu na serikali ya Zanzibar na wadau wote ili kufikia lengo hii. Hakika ni jukumu letu sote.
Kisheria Mama Samia mkoa wa Kaskazini Pemba ulitanguliwa na maandamano yaliyohusisha taasisi na makundi mbalimbali ya usaidizi wa sheria. Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.